Tukio hili bwana, kila mtu limemwacha katika maswali mengi sana ya kujiuliza. Pengine mtu huyu ama dereva huyu, nini ambacho alikuwa na waza baada ya kutekeleza tukio hilo na kutokomea kusikojulikana mpaka sasa. Hapa ni mkoani Geita ambako hakuishi vituko na mambo. Sasa hili ni gari dogo lenye nambari za usajili T 205 la DSV limegonga nyumba mbili katika mtaa wa Mwabasabi kata ya Nyankumbu katika manispaa ya Geita, ambapo ajali hiyo mtazamaji imetokea Januari 23, ambapo mmiliki wa nyumba mojawapo iliyoharibiwa katika ajali hiyo Bwana Johnson Simon amesema wakati tukio hilo linatokea alikuwa karibu kabisa na nyumba yake, na ndipo ghafla gari hilo lilitokea kwa kasi na kupelekea ajali hiyo ambayo imewashangaza wengi mtazamaji. Swali ni je, mshikaji alikuwa ametumia pombe? Lakini serikali wao wanasemaje kuhusiana na mtu huyu kumtia mbaroni? Mimi nakusii tu ambatana nami nikuletee video hii ukaitazame mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni ripota wako Nicholas Lianka na kutokea hapa mkoani Geita, na kusii tu endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mimi naitwa Johnson Simon, ni mkazi wa hapa Mwabasabi, wanaita Ibolelo ila maarufu ni Mwabasabi. Nilikuwa nimekaa hapo mbele ya nyumba yangu maeneo yale, nikaona hii gari inakuja spidi sana, ina spidi ya kubwa. Ilivyofika pale kona ikaonekana kama vile namshinda, kwa sababu ni kibarabara gari zinapita, nikajua labda atanyosha kwenda wapi kuelekea, lakini mwisho wa siku alikuja akavagaa hii nyumba hapa, akapita na hii nguzo, nyumba yote imetikisika, imeangusha matofali, matairi yake yote yamegonga mawe hapa ya msingi, yamechimba msingi. Ndivyo hivyo kwa kifupi. Eneo makubwa yaliyoathiriwa na hii gari ni nguzo inayoshikilia ile boma hii. Hiyo ndio eneo kubwa zaidi, kwa sababu nguzo ndio inashikilia nyumba ndani. Ina maana nguzo inapokuwa imepigwa imeondoka, ndio inaleta mtikisiko wa nyumba nzima na kuleta michaniko kama inayoonekana kwenye nyumba hii sasa hivi. Nafikiri ndio hivyo, kwa sababu humu kuna mpangaji ambaye analipia kodi kwa ajili ya saluni, ina maana kazi yake imesimama. Hiyo ni moja. Hapo pia kuna duka alimaarufu takataka za nyumbani wanaita hivyo, mahitaji madogo madogo ya nyumbani. Sasa unapoona genge kama hili, wengi huwa wanunui, wanakuja kushangaa tu ajali ajali. Mwisho wa siku biashara inadolola kama hivyo unavyoona.
Okay.
Kwa hiyo kiuchumi pia ina asili, lakini inapoteza muda, unaona kitu kama hicho. Kama kunakuwa na gharama za kurudisha huu uharibifu ambao umetokea, kwamba uharibifu uliotokea hapa thamani yake ni hii, karekebishe, rekebisha mwenyewe nini, mimi sina tatizo. Jirani hapa kuna bibi mmoja namfahamu, mwanaume anaitwa Mzee Bahati. Maana yake hapa ni kwa Mzee Bahati, anaishi na mke wake na watoto, kuna wajukuu hapa. Ila wakati inatokea hii ajali hivi, wamekutwa watoto ndo wapo. Ina maana baba na mama hawapo mpaka sasa hivi.
Kwa majina naitwa Rebecca William, ni mkazi wa Mwabasabi. Tukio hili ni jirani yangu, nimesikia na mimi nina saluni hapo, nimesikia tukio hili limetokea, nikaja ninakimbia kweli, nikalikuta gari inataka kuingia ndani, kaanza kushangaa tu. Nikauliza mwenye gari yuko wapi, sijui ameenda wapi. Alikuwa dereva na katoto kalikuwemo, wametoka. Ndo nikaona tukio hilo, lakini sikuwepo, nilikuja tu na mimi kama kuangalia tukio. Yaani nahisi gari hii imelenga nyumba, labda nahisi labda alikuwa amekunywa dereva. Hapo sijaelewa kwa kweli. Nimekuta gari tu, watu walikuwa hawamo. Sijasikia madhara yoyote. Nimesikia tu mwenye gari si ameumia hapa. Kwa kweli, na mimi kama mawazo yangu, madereva tuwe makini, maana tunapoendesha magari ya moto Tutakuwa tumekunywa, tumelewa, hapa ndio tunasababisha ajali. Kwa mfano sasa hivi alikuwa anatoka kwenye kona hii anakuja kwa kasi kama amekunywa, ndio anasababisha madhara. Wangekuwepo watoto si wangekufa, lakini tunamshukuru Mungu hakuna madhara yoyote.
Taarifa nilizipata, nilikuwa saluni. Taarifa ndo nikawa nimezipata, tukawa tumekuja tunakimbia, tukakuta nyumba imeanguka. Na hapo kwa Mama Johnson nyumba ikawa imeanguka. Kwa majina ninaitwa Scholastica Paulo, kazi wa Mwabasabi. Nilikuwa pale saluni, nikawa nimepata taarifa kwamba pale kwa wifi yako nyumba imefanyaje, imeanguka, imegongwa na gari. Ndio tukawa tumekuja tunakimbia. Nimefika hapa tukakuta kweli tukio limeshafanyika hilo tukio. Kweli nimesikitika sana, kweli nimeumia. Nikasema basi kwa kweli huyu baba sijui alikuwa amekunywa pombe, sijui alikuwa amelewa. Mle kwenye gari alikuwemo yeye na mtoto wake. Wakasema kwamba ameumia kwenye upande wa usoni hapa hivi.
Renatus Michael, naishi hapa Mwabasabi. Katika hili tukio mimi nilikuwa nyumbani najiandaa kusafiri kwenda Mwanza. Ndo nafika pale saluni kwa mke wangu, ananiambia kuna tukio limetokea, kuna ajali fulani imetokea, kuna gari fulani limegonga nyumba fulani slope. Sasa mimi sikuamini, ikabidi ninyoke moja kwa moja nikapaki begi langu pale saluni kwa mke wangu kuja kuangalia ile tukio. Kwa kweli hata mimi limenisikitisha sana. Ile kona yenyewe barabara ambazo yani tairi zilivyopita ni kimaajabu, ni vile kama makusudi fulani ya mtu, hata kama kulewa si hivyo. Kwa kweli hii inasikitisha sana. Kwa ujumla sijaangalia kitu kilichoharibika. Kilichoharibika ni ile majengo mawili ya familia tofauti mbili mbili. Kuna nyumba ya kwanza ambayo ndio gari imeanzia, nguzo moja ikapigwa na gari. Nafikiri labda ndio kasi ya gari ikapunguza, ikaingia nyumba nyingine ile ya slope, na gari ndio likazama pale mlangoni. Na bahati nzuri familia walikuwa wameenda kujitafutia riziki, wakakutwa kwamba hawamo. Wangekwemo hatujui, labda tungekuwa na mtazamo mwingine. Majeruhi hawakupatikana. Halafu vile vile ile kona yenyewe ilikuwa na watu wapita njia wengi. Mungu sija alisaidia kitu gani, hakuwepo mtu mmoja hata mpita njia kwenye kona ile. Kona ile ilikuwa ni ajali sana. Kwa hiyo madereva kwa kweli hawaheshimu watembea kwa miguu, hata wao kwa wao hawajiheshimu. Naona pale juzi juzi Mchungwani pale kuna daladala moja aligongwa na bajaji, naona akabamizwa wakati wakata kona parking pale mwisho ya Bugomora Road pale. Ukweli tusikitisha sana, na haukwenda hata kituo cha polisi kuchukua PFC, waliyamaliza hivyo hivyo kimya kimya. Hivyo kwa kweli hawa wanaoendesha vyombo vya moto ni tishio kwa raia. Mfano barabara zetu miundombinu ni michafu mno Mwabasabi hapa. Magari yanatoka huko juu yanashuka huku center, yanakuja kwa kasi sana, lakini unakuta kwamba barabara ni mbovu kweli, lakini nakuwa na spidi. Naona pale ina maana kwamba wanatumia magari kama vile namna gani, ukikuta mtu anakatisha au kuku anakatisha anapigwa. Kwa hiyo serikali tunaiomba kwa kweli iangalie kabisa kuboresha miundombinu.
Kwa majina anaitwa Juma Ramadhani Ruge, kwa jina la maarufu Ruge. Ndugu mwandishi wa habari, nadhani hapa kuna tukio limetokea hivi punde. Ilikuwa kama muda wa saa 6 hivi. Nimepigiwa simu na wananchi kuhusiana na tukio, kuna mwananchi wangu amegonga kwenye mazingira haya. Kama unavyoona nyumba mbili amegonga nguzo, lakini baada ya kumaliza kugonga nguzo naona gari ilimshinda, akaenda akagonga tena hiyo nyumba, hiyo slope ambayo ipo upande wa pili. Hivyo basi nilikuwa kama mwenyekiti nimefika kwenye tukio, nimeangalia hasari, nadhani hakuna mtu aliyejeruhiwa, ni ajali tu ambayo imetokea, lakini nikawapigia polisi, polisi wamefika kwa ajili ya msaada. Wamekuja wameliona tukio, nafikiri nimeona hapo gari imefika, imepelekwa kituoni. Nafikiri ni hiyo tu kulingana na ajali ambayo imetokea leo asubuhi.
Na mwenyekiti, mtazamaji anaweza kajiuliza mmiliki wa gari anaitwa nani?
Mmiliki wa gari ni mwananchi wangu, lakini mpaka sasa hivi jina lake bado hatujalipata, lakini mwananchi wa hapa hapa, ila si mkazi wa hapa sana, ni mtu ambaye anaingia na kutoka na afanyii shughuli zake hapa. Hivyo tunajua tu familia yake upande wa mama na watoto, lakini kwa yeye jina lake mpaka sasa hivi bado hatujalipata.
Na kuna gari ya kwanza na gari na kuna nyumba ya kwanza inamilikiwa na nani na nyumba ya pili?
Nyumba ya kwanza ambayo ndio imegonga nguzo, Ni nyumba ya mwananchi wangu ambaye anaitwa Johnson, lakini pia kuna nyumba ya pili nadhani wahusika wa hapo na wenyewe pia Ni mzee mmoja anaitwa Mzee Bahati, ila ni watu ambao sio washindaji wa hapa sana.
Anaitwa Mzee Bahati.
Mimi jitihada zangu sana sana ni kutengeneza mahusiano kwa mtu ambaye aliyegonga hapa, pia kwa sababu ni mwananchi wangu. Mimi jitihada zangu ni kusimama ili aweze kulipa fidia, kuwajengea kama hivyo alivyoharibu. Nadhani jitihada zangu mpaka sasa hivi nimejitahidi kuwasiliana na mtu ambaye aliyepata ajali, mwenye mhusika mwenye ile gari. Tumezungumza naye kuhusiana na hii athari ambayo imetokea, lakini amekubali kulipa fidia na kurekebisha uharibifu ambao umetokea. Wananchi wangu, naomba tu ikitokea issue kama hii, naomba tu tuwe na utulivu ili tudumishe amani kwenye eneo letu, na nashukuru kimefanyika hivyo. Iwapo jamaa aliyegonga hapo kidogo alikopo amelewa, naamini kabisa wananchi wamefika kwenye tukio na maneno ambayo leo yajibu, lakini wananchi wameonyesha utulivu. Basi mimi napenda sana na nawapongeza kwa hilo, lakini pia kwa siku nyingine endapo itatokea issue kama hii, mimi naomba tu wananchi wangu wawe na utulivu. Mwenyekiti wao nipo masaa yote, nipo nao kwa ajili ya kushirikiana.